Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Naam,
Hatua ya pili ni kuwa makini akiwa yuko tumboni, kujichunga na mambo ambayo inaweza yakarukia kwa mtoto ikawa ni athari au ikawa ni wema au ikawa ni athari mbaya.
ndiyo.
Sasa ameshazaliwa sasa.
Mtoto akishazaliwa sasa, hapo ndo malezi yana yale ya hakika kabisa, maanake unaye sasa.
Naam.
Huyu mwanzo ulikuwa unamlea humuoni, sasa hapa unamlea huku unamuona.
Naam. Naam.
Hapa mtoto kuna vitu vya msingi ambavyo dini imeelekeza anapaswa kufanyiwa. Kuna mambo anapaswa kufanyiwa mara tu anapozaliwa, ambapo jambo la kwanza kabisa ni mtoto kuadhiniwa.
Naam. Mm.
Mtume swalla salam amehimiza kwamba mtoto pindi tu anapozaliwa aadhiniwe katika sikio lake la kulia.
Sallallahu. Naam.
Sasa hili ni jukumu la wamama, kwa sababu mara nyingi mtoto anazaliwa hospitali, na baada ya kuzaliwa hospitali itachukua muda maybe mpaka baba yake afike.
Naam. Naam.
Kule kule hospitali mama achukue jukumu la kumwadhinia mtoto na asisubiri mpaka baba yake aje.
Mm.
Kama kuna mazingira kule kule hospitali ya kupatikana mwanaume wa kumwadhinia mtoto ni aula zaidi, lakini kama mazingira hayo yamekosekana, ni vyema akaadhiniwa hata na mama mwenyewe, ili iwe mtoto anafika duniani, basi jambo la mwanzo anafundishwa juu ya tauhid, anafundishwa juu ya ibada.
Naam. Naam.
Sasa mara nyingi kina mama tunajisahau katika hili. Kwa naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha wakina mama wanapokwenda kujifungua, basi wasijisahau katika haya mambo muhimu na ya msingi katika kumjenga mtoto katika maadili yaliyokuwa mema. Baada ya mtoto kufanyiwa hili la kuadhiniwa, jambo la pili anatakiwa kufanyiwa tahnik. Tahnik ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliielekeza ya mtoto kusuguliwa kwenye kinywa chake na tende iliyotafunwa. Hii ni sunna ambayo kwa sasa tumejisahau nayo na wengi miongoni mwetu huwa hatuifanyi.
Naam.
Kisingizio chetu kikubwa maradhi, kwa sababu sunna ile tende itafunwe alafu ndio asuguliwe nayo mtoto. Sasa nakwambia unaitafuna huyu, unajuaje? Maradhi sasa hivi yamekuwa mengi.
Mm. Naam.
Kwa kisingizio hicho sunna hiyo tumeiacha. Lakini sunna hii ya tahnik miongoni mwa hikma zake ni kukifungua kinywa cha mtoto. Lakini wataalamu sasa hivi baada ya kuichunguza hii sunna wanasema sunna hii vile vile inasaidia kuregulate sukari katika mwili wa mtoto. Kwa hiyo hili jambo la pili la msingi ambao tunapaswa kulifanya, lakini tumeghafilika nalo kwa kiasi kikubwa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini jambo la tatu na la nne huwa linafanyika katika siku ya saba tokea kuzaliwa kwa mtoto.
Mm. Mtoto.
Mambo matatu, la tatu, la nne na la tano. Siku ya saba Mtume swalla salam ametuhimiza kufanya mambo matatu kwa watoto wetu. Cha kwanza kumpa jina, cha pili kumfanyia hakika, na cha tatu kumnyoa nywele. Jina si bora jina, tumehimizwa tuwape majina mazuri.
Naam.
Kwa nini majina mazuri? Jina lina athari.
Nakumbuka kuna mtoto mmoja tulikuwa tunakaa naye jirani, alikuwa anamwambia kijinga jinga jinga.
Mm. Naam. Mm.
Siku moja nikamwambia hivi, wewe kwa nini una mambo ya kijinga sana? Akaniambia nitaachaje kuwa na mambo ya kijinga wakati jina langu lenyewe naitwa si kitu.
Kwa jina
Akawa ananiambia huko anafanya hivi, mimi si kitu.
Mm. Mm.
Yaani kwamba yeye si kitu yani.
Naam.
Kwa anaweza akafanya kitu chochote yani.
Chochote. Mm.
Sasa mfikirie huyu mtoto anajua kwamba jina lake lina athari na yeye.
Mm.
Lakini wazazi wangapi ambao tunawapa majina bila kutazama hilo?
Mm.
Wakati mwingine huwa tunarithisha watoto majina.
Naam.
Jina la baba yangu nataka na mwanangu arithi.
Arif.
Jina la mama yangu nataka na mwanangu arithi. Jina la shangazi yangu nataka mwanangu arithi. Si vibaya kumrithisha mtoto jina, lakini huyo mwenye jina yukoje?
Naam. Mm. Mimi nimepata kusikia kabisa mtu mmoja jina lake akiitwa Mshenzi.
Ehe,
Siku moja aliitwa na shekhe katika hadhara moja, Mshenzi. Mshenzi. Sasa watu wote wanaangalizana, mbona shekhe anamuita mtu Mshenzi? Akiuhalisia hasa ndio jina lake Mshenzi.
ndio jina lake. Shauri. Sasa jina kama hilo unampa mtoto labda tu kwa sababu yani ni jina la shangazi yako.
Mm. Naam.
Kwa unataka kumfurahisha shangazi, lakini kwa kuharibu future ya mtoto wako.
Mm. Mtoto.
Kwa wakati unamrithisha mtoto jina, kweli ni jina la baba yako, lakini baba yako yukoje? Kweli ni jina la mama yako, lakini mama yako yukoje? Ni jina la shangazi ama mjomba, lakini je, huyu shangazi ama mjomba yukoje? Tunapaswa kufahamu kwamba jina huwa linarandana na mwenye jina.
Naam.
Kwa usije ukashangaa unampa mtoto jina alafu anakuja kuwa na tabia zile zile za mwenye jina lake.
Ina maana na swali la uchokozi sasa. Kuna watu wengi sana kwa uelewa mbovu wamekuwa naogopa kuita watoto wao Luti.
Ehe.
Ah, usimpe mtoto jina hili.
Wanahisi kwamba wataiga yale matendo ya watu wa Luti, lakini Luti alikuwa mtume.
Yalo, naam. Naam.
Kwa hiyo pale unakuwa umempa mtoto jina la mtume, sio jina la ile kaumu.
Naam. Sahihi. Kaum. Naam.
Ile ilikuwa ni kaumu ambayo walikuwepo washenzi, lakini huyo alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na alikuwa mwema kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo swala la kuwapa watoto jina inabidi tuwe makini nalo, kwamba usimpe mtoto jina bora jina tu.
Mm. Naam.
Kwa mfano siku hizi vijana wengi sisi wa kizazi kipya tuna majina ya Google,
Naam. Ambao hatuyajui hata maana zake.
hata maana zake sometimes.
Naam.
Unakuta mtu anataka watoto wake wote majina yaanzie na A.
Naam.
Kwa atalitafuta jina la A, halafu tunataka majina ambayo wenyewe wanaita peculiar, yani hayajaenea enea.
Naam. Mm. Naam.
Kwa atakwenda kulichokonoa jina huko liwe la mwanae tu, lisiwe na watoto wengine. Lakini ukija ukitafuta maana ya hilo jina mbaya, lakini linatajika vizuri.
Naam. Mm. Naam.
Kwa mfano siku moja nilikuwa napitia pitia maana za majina, nikakutana na jina Shadia.
Naam. Naam.
Shadia ukilitazama linaonekana ni jina lina saundi vizuri, lakini Shadia ni mwanamke anayependa urembo, anayependa kujionyesha mbele za watu, yaani aliyekuwa hana haya hana haya hivi.
Na sound vizuri. Mm.
Ushaona?
Naam.
Na mimi nikiwachunguza mashadia wengi ninaowajua wako hivyo hivyo.
Naam. Mm. Sawa.
Kwa ni athari ya nini? Ni athari ya jina.
Ya jina.
Na kuna rafiki yangu mmoja, siku aliyojua hiyo, siku hiyo hiyo alimbadilisha mwanae jina, sababu alikuwa na tabia hizo hizo. Bado binti mdogo, anaenda kuiba wanja wa mama yake, anajipura, atakuchukua lipstick atajipaka, mara katafuta nguo kavaa, katembea tembea hivi, watu wafanye nini? Wamuone.
Naam.
Lakini toka alipombadilisha jina akamuita Amina, na zile tabia zikapungua kidogo kidogo mpaka sasa hivi zimekwisha.
Tabia zimehama. Mm. Mm.
Kwa tunapowapa watoto majina, tusiwape tu majina kwa kufurahisha au kwa mtazamo au kwa kuona jina hili zuri au jina hili la baba au jina hili la lipo katika jamii. Tufahamu maana ya jina, kwa sababu jina huwa lina athari kwa mtoto. Lakini vile vile kuna swala la kumfanyia mtoto hakika.
Naam.
Mtoto wa kike anatakiwa achinjiwe mbuzi mmoja na mtoto wa kiume achinjiwe mbuzi wawili.
Kweli.
Sasa utakuta mtu amfanyii mtoto hakika, lakini anamfanyia beseni za gharama kubwa, au anamfanyia baby shower, shughuli kubwa ya mamilioni, lakini hakika ambayo gharama yake ni nyepesi tu
Za gharama kubwa. Na nini hekima yake?
inashindwa kufanyika. Mtume SAW anasema kila mtoto amefungamana na hakika yake, achinjiwe katika siku yake ya 7.
No.
Kwa hiyo mtoto yoyote yule anayezaliwa amefungamana na hakika yake. Hekima ya kwanza ya hakika ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia kupata mtoto.
No.
Si watu wote wanapata neema hiyo.
No.
Kwa katika shukurani basi tumchinjie mtoto. Lakini hekima ya pili, hakika ni kinga. Unapomchinjia mtoto, unamkinga mtoto na mabalaa ya aina tofauti tofauti katika huu ulimwengu. Kwa hata kama unataka kufanya hizo sherehe zingine, fanya kwanza hili la wajibu, fanya kwanza hili la sunna, alafu hayo mengine utayafanya kwa starehe tu. Lakini hili la msingi ambalo lina faida katika dunia na akhera yako, basi tungeliwekea umuhimu wa mwanzo. Lakini vile vile katika hiyo hiyo siku ya 7 mtoto anatakiwa anyolewe. Na baada ya kunyolewa zile nywele zake zikapimwe kwa sonara, zijulikane uzito wake, kisha ule uzito uthaminishwe, alafu itolewe sadaka. Kwa ikikutwa nywele ni gramu 2, utazithaminisha kwa fedha silver, alafu utazitolea sadaka kwa maskini na wasiojiweza kwa ajili ya huyo mtoto wako.
Kwa kweli mambo muhimu sana, lakini Ukhti Fatma tukasema unaweza kuona kama tunaongea vitu vigeni katika dini kwa sababu hatuvifanyi kazi, vipo lakini hasa hii bila shaka
Ehe. Hatuvifanyii kazi ndio. Sasa kwa sababu hatuvifanyii kazi, vinaonekana kama vitu vipya, lakini ni vitu ambavyo vipo katika mafundisho ya dini na ambapo sisi kama wazazi tulipaswa tusome, tujue.
vipya.
Unakuta mtu mwingine anakuja kufika mtoto ana miaka 10 na ndo anasikia habari ya hakika. Anakwambia sasa inakuwaje? Mtoto kashapindukia. Hii ina maana kwamba kama wazazi ama walezi tunajisahau. Tulipaswa tusome, tujue yanayowajibika kwetu kama wazazi kwa watoto wetu, ili tokea mwanzo kabisa tuwe tumeshajua yale mambo. Mtoto tu anapozaliwa basi anafanyiwa yale mambo ya msingi ambayo mtoto anapaswa kufanyiwa.
Labda kidogo hapo niulize Ukhti Fatma, malezi ya wazee wetu wa zamani wanaonyesha walifaulu sana katika kulea, lakini malezi ya siku hizi kwa kweli mtihani.
Ndio.
Mtoto akataziki, mtoto aambiliki, mtoto manake hana nafasi ya kumsikiliza mzazi. Wapi tumekosea hasa?
Shida ya watoto inaanzia kwetu sisi wazazi. Sisi wenyewe wazazi tunayaona yale malezi ya wazazi wetu ya kishamba. Tunayaona yale malezi tuliolelewa sisi ya kizamani.
Naam.
Kwa tunataka tuwalee watoto wetu kisasa. Sasa haya malezi ya kisasa ndio yanayoleta watoto wakaidi. Zamani nyumba zilikuwa na mipaka na sisi tuliitii mipaka hiyo. Mipaka ile ile sisi leo hatuifanyi kwa watoto wetu. Tunaona kama tunawaonea vile. Hapo ndipo tulipoangukia pua. Kwa mfano mimi nakumbuka wakati nalelewa, Sisi nyumbani ilikuwa marufuku kuwa nje ya nyumba saa 12.
Naam.
Iwe umekwenda shule, iwe umekwenda madrasa, yani utakakokuwa umekwenda hakikisha magharibi inakukuta ndani ya nyumba. Leo hii watoto wetu wanazurura tu, si wa kike si wa kiume.
Walakin.
Na ilikuwa ukitokea umekuwa nje magharibi, au utatafuta maelezo yani ya kumweleza mzee ama mama akuelewe. Tumechelewa kutolewa madrasa. Kwa nini mchelewe kutolewa? Kulikuwa kuna shida gani? Ata cross check mpaka kwa mwalimu kwamba je, kweli hawa leo walicheleweshwa kutolewa madrasa mpaka amechelewa kufika nyumbani?
Naam.
Malezi hayo leo sisi hatuna. Leo mtoto anaweza akasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, mzazi hajawahi kufika shule
Sahihi.
kabisa, yani hamjui mwalimu, hamjui nani. Kwa kudanganywa na mtoto inakuwa ni kazi rahisi. Lakini kingine, watoto leo tumewaexpose sana, wanaona vitu vingi sana vinawaharibu. Hizi tamthilia hizi na filamu haziko kwa bahati mbaya. Wewe mtu mzima ukitazama unaweza ukachuja zisikuathiri, lakini mtoto chujio hilo hana. Kwa wanapotazama katika tamthilia wanafundishwa ukaidi, wanafundishwa mbinu mbalimbali za ukorofi wa kila aina, wanazitekeleza. Wewe unasema mtoto tabia hii kaitoa wapi? Lakini kaitoa kwenye films na tamthilia ambazo kila siku mtoto anatazama. Wewe mtu mzima unaweza ukatazama zisikuathiri, lakini kwa mtoto zinawaathiri sana. Nitakupa mfano, mimi ni mwalimu na ni mwalimu wa muda mrefu.
Naam.
Yaani toka nimeanza kufundisha rasmi mwaka 2000.
Inshallah.
Na nipo katika hizi shule zetu za Kiislamu muda wote wa kufundisha kwangu.
Naam.
Sasa unaweza kukuta mtoto amefanya kitu fulani. Sasa unakaa naye kirafiki tu, wewe umewezaje kufanya kitu hiki? Anakutajia mpaka hiyo filamu ambayo hicho kitu yeye kakiona. Na kweli ukienda ukaitafuta hiyo filamu ukaitazama ili ku cross check, unakuta ni kweli. Kwa hiyo watoto wanafundishwa mbinu za wizi kupitia kwenye filamu. Watoto wanafundishwa ukatili kupitia kwenye filamu. Watoto wanafundishwa utovu wa adabu, kumjibu mzazi unavyojisikia kwenye filamu. Ziwe za Kiswahili, ziwe sijui za Kikorea, ziwe sijui za Kichina, ziwe sijui za Kituruki, kote huko watoto kuna tabia ambazo mule wanafundishwa. Na kitaalamu kuona kuna athari zaidi kuliko kusikia. Zamani wakati haya ma TV hamna, watoto walikuwa wanasikia kwenye redio tu.
Naam.
Tofauti na sasa ambapo anasikia na kuona.
Naam.
Leo watoto wamejaza nyimbo za wanamuziki kwenye vichwa vyao, lakini Qur'ani hatuna.
Hakuna.
Watoto wana maneno kila siku inatoka misamiati mipya na wanaishika. Zote hizi ni athari. Kwa ndio maana unakuta sisi tulivyo na walivyo watoto wetu ni tofauti, kwa sababu yale malezi tuliolelewa sisi sio malezi ambayo sisi tunawalea watoto wetu.
Mtoto.
Hapo ndo shida ilipo,
Na uhalisia wa mazingira unaonyesha manake tumekuwa wagumu kubadilisha maisha yetu kurudi kule. Kwa bado tunaendelea kukivuna kile ambacho tunakipanda.
ambacho tunakipanda. Na hata mtu ukimwambia anakwambia, ah, bwana wewe mambo yamebadilika bwana, hayo mambo ya zamani bwana, sasa hivi mambo yamebadilika. Kwa mfano unakuta mtoto mdogo anamilikishwa simu, Halafu haijawekewa parental control. Kwa maana yake ana uwezo wa kuingia popote kuona chochote.
Chochote. Mm.
Sasa je, baada ya kuona, kuna watoto wameingia mpaka kwenye mahusiano ya jinsia moja, lakini source ni simu.
Mm.
Yaani kabisa unakaa na mtoto unazungumza naye, anakuambia mimi hii kitu nimejifunza sehemu fulani kupitia kwenye YouTube. Kwa nikamtafuta mwenzangu nika practice. Sasa hivi nimeshazoea, siwezi kutoka. Lakini mzazi unaona kwamba ndo usasa.
Mm.
Kwa mtoto yuko darasa la 6 anamilikishwa simu. Bado huyu mtoto hajawa na uwezo wa kupembua zuri na baya.
Habari.
Kwa usasa huu una mchango mkubwa sana katika kufanya kizazi chetu cha leo kiwe kikaidi kama hivi ambavyo tunakiona. Sababu wako very exposed, kwa wanajua vitu vingi sana. Wewe mzazi mwenyewe unakuwa mshamba tu.
Mm. Na labda njia gani sasa sahihi? Maanake wazazi wengi wanaonyesha hawana ukaribu na watoto, hawana vile vikao vya mara kwa mara na watoto. Labda wewe kama mwalimu na mlezi, njia gani hasa sahihi ambayo mzazi anaweza kuitumia ili afahamu nyendo hasa za watoto wake?
Turudi katika mafundisho ya Uislamu. Katika mafundisho ya Uislamu tunayo mifano mizuri kwa wema waliotangulia kabla yetu. Tunayo mifano kwa mitume waliotangulia, tunayo mifano kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunayo mifano kwa watu wema wengine.
Salam salam.
Kwa mfano, tukiangalia kwa mzee Luqman, yako mafundisho mazuri yanayomtaka mzazi awe na muda wa kukaa na mtoto wake na kuzungumza naye. Jambo ambalo kwa kiasi kikubwa limekosekana katika zama zetu za sasa. Wamama tuko bize, wababa wako bize. Tukirudi nyumbani tumechoka wote. Kwa hata ule muda wa vikao na watoto unakuwa ni mchache sana. Kwa hiyo ifike mahala kama wazazi na bize tutakayokuwa nayo, bado tutenge muda wa kujenga ukaribu na watoto na kupata fursa ya kukaa nao chini na kuwapa nasaha. Yaani isiwe nasaha mtoto anaipata nje tu, huku ndani hapati. Kwa turudi nyuma katika mafundisho ya Uislamu, tutazame wema waliotangulia kabla yetu walifanyaje? Kwa sababu wazee wetu wao walikuwa wanaiga kutoka kwa wema waliotangulia.
No.
Walikuwa wanapata muda wa kukaa na watoto na kuzungumza nao na kuwanasihi na kuwafuatilia, kufuatilia mienendo yao, kufuatilia marafiki zake ni kina nani, wakoje. Mimi nakumbuka marehemu mamangu ilikuwa rafiki yangu anataka mjue mpaka mama yake.
No.
Yaani kisha na rafiki nyumbani anataka mjue huyu mama yake ni nani, kwanza anakaa wapi, mnasoma wote. Yaani anataka amchunguze kiasi kwamba mimi mama yangu alikuwa rafiki karibu na marafiki mamama wote wa wale marafiki zangu, walikuwa wanajuana. Lakini sababu alikuwa anataka ajue huyu ambaye ni rafiki na mwanangu anatokea wapi?
No.
Je, atakuwa ni wa kumuongoza katika kheri au katika shari?
No.
Lakini leo wazazi sisi huo muda hatuna,
Ni kweli.
kwa sababu tumekuwa tunashughulishwa na mambo mengi kweli kweli. Na leo hii ukimwambia mwanamke abakie nyumbani alee watoto, anakuona wewe umepitwa na nini?
Ni kweli.
Umepitwa na wakati. Sasa sawa watoke, lakini wakumbuke kwamba wanayo dhima huku ndani ya kulea. Kutoka kwao kusiwe sababu ya kukiathiri kizazi. Atoke, lakini bado atenge muda wa kukaa na watoto kiasi kwamba mtoto awe anapokutwa na jambo, kimbilio lake namba moja la mtu wa kumweleza basi awe ni mama yake. Na hilo haliwezekani kama huna ukaribu na mtoto huyo na hujajenga naye urafiki.
Ni kweli wakati mwingine watoto wamekuwa wanasibiwa na majanga mbalimbali, siku ya siku anaishi nayo kwa sababu hakuna ule ukaribu baina ya baba na mtoto.
Ndiyo.
Lakini kuna mporomoko mkubwa wa maadili. Sasa tumefikia pahala Ukhti Fatma ya kukaa na watoto kuwaeleza nani mzuri nani mbaya, ama tuachie tu tukae kimya tuangalie mazingira yajiendeshe yenyewe.
Hapana, hatuwezi kuacha mazingira yajiendeshe wenyewe. Lazima kama wazazi turudi tutekeleze wajibu wetu. Kama hatutotekeleza wajibu wetu, jamii itazidi kuharibika na hatutaachwa salama. Tujue kwamba bado tutakuwa na umasulia mkubwa. Tuandae majibu ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wakati watoto wanaharibika tulikuwa wapi? Kwa kila mzazi ajue kwamba ulezi ni dhima ambayo yeye anapaswa kuitekeleza. Kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyati.
Kullukum mas'ul an ra'iyatihi.
Kila mmoja ni mchunga na ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Uchunga wetu namba moja ni vile tulivyovitoa katika migongo yetu na matumbo yetu.
Jitihada za wazazi tuliokuwa wengi, tunataka tuone maendeleo ya haraka kwa watoto wasome shule nzuri, waongee Kiingereza vizuri, lakini tunasahau lile lengo hasa ambalo binadamu kaletewa hapa la kuabudu. Upande wa ibada, wazazi wengi nini labda ungependa kutuambia pia katika hilo?
Ndio. Hatujawekea msisitizo. Kikubwa tunatakiwa kufanya ile balance, wapate pande zote mbili, kwa sababu tuliposisitizwa katika elimu hatukuambiwa elimu fulani, tuliambiwa tu iqra bismi rabbika alladhi khalaqa.
No.
Elimu ziko mbili, elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo.
No.
Kwa ule ule msisitizo tunaouweka katika elimu ya mazingira, msisitizo huo huo pia tuuweke katika elimu ya mwongozo. Ima tunaweza kuwapeleka watoto katika shule ambazo zinatoa elimu zote kwa pamoja. Hilo likishindikana, basi tusisitize kwenye watoto kupata elimu ya madrasa, wamjue Mungu wao. Lakini umeshindwa kumpeleka madrasa, labda ratiba zimekuwa ngumu, basi tuwaletee walimu hata nyumbani. Lakini isifike mahala mtoto ana degree lakini hana Qur'ani hata juzuu moja. Hapa utakuwa kama mzazi umeshindwa kutekeleza wajibu wako sawa sawa, kwa sababu mtoto huyo anatakiwa apate elimu zote, elimu ya mwongozo ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia elimu ya mazingira ya kumwezesha kuishi katika haya mazingira. Mtoto kupata division 1 isiyokuwa na Qur'an haina maana yoyote.
Naam, tukiwa tunatamatisha
Naam.
tunaona juhudi kubwa, tunasomesha vijana lakini hatuoni ule mchango wa wale vijana hasa katika elimu ya mwongozo. Vijana wanasoma elimu mbalimbali, wanakuwa wataalamu, lakini bado tunaona kuna rushwa, kuna ufisadi, kuna mambo ya ajabu ajabu. Nini tatizo hasa?
Tatizo ndo hilo. Msisitizo mkubwa umewekwa kwenye elimu ya mazingira. Wameshindwa kubalance kati ya elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo. Aliyesoma vizuri elimu ya mwongozo hawezi kutoa wala kupokea rushwa. Hawezi kuwa fisadi kwa namna yoyote. Daktari hawezi kuacha kumtibu mgonjwa kwa sababu hana pesa mkononi. Angemtibu kwanza, alafu swala la pesa likafuata baadaye. Lakini inapokosekana hofu ya Mwenyezi Mungu na hofu ya akhera, ndio ufisadi, rushwa na mengine yote yanapokuwepo.
Kwa hiyo bado ipo haja ya kuweka msisitizo mkubwa katika kuwajenga vijana kuwa na hofu na Allah. Hiyo ndio itakayosaidia haya matatizo mengine kwa hawa vijana wenye elimu kutokuwepo.
Naam, najihisi kama tuko katika mashua ambayo siku hadi siku inapoteza mwelekeo. Sasa nini hasa cha kuzingatia ili kesho tuwapate vijana ambao watakuwa bora, kwa maana bora waitumikie dunia yao lakini na akhira yao?
Kila mmoja katika jamii asimame kwenye nafasi yake. Mzazi asimame kwenye nafasi yake. Shule zisimame kwenye nafasi yao. Madrasa zisimame kwenye nafasi yake. Na serikali pia isimame kwenye nafasi yake. Kila mmoja akitekeleza wajibu wake, hii mashua itakwenda sawa sawa.
Asante mtazamaji wa AlFatah TV Online, kwa kweli tunakushukuru kwa kuendelea kuwa nasi na kuwa pamoja nasi katika mazungumzo haya kupitia Sema Nasi. Kabla hatujatamatisha, lipi hasa la muhimu la kutamatisha ungependa kumwambia mtazamaji?
Mimi napenda kumwambia mtazamaji tufahamu wajibu wetu na dhima yetu, na kila mmoja asimame kwenye nafasi yake ili jamii iweze kwenda sawa sawa, lakini pia sisi tuwe salama mbele ya Mola wetu.
Asante sana. Naam, mtazamaji, basi tukushukuru sana. Tulikuwa tuko naye Ukhti Fatma Musa kutoka kwenye kipindi chetu cha Sema Nasi. Mimi ni Rashid Salum Hamed, tukushukuru sana na endelea kuwa nasi na endelea kututazama.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlFatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.